Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Muhammad, Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe, kitabu ambacho kina baraka ndani yake. Liyadabbaru ayatihi, lengo waweze kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyatadhakkara ulul albabi, na ili waweze kukumbuka wale ambao wana akili timamu, wana akili ambazo ni salama. Hiyo ni Suratu Sadi aya nambari 29. Wa sababu dhalik, na sababu ya hilo, anna man tadabbara alqur'ana, hakika yule ambaye atakuwa na sifa ya kuizingatia Qur'an, ihtada bihi, itamuongoza Qur'ani hiyo. Waman ihtada bihi, na yule ambaye ataongozwa na Qur'ani, wufika likulli shay'in qawimin, atawezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ambacho kilichonyooka, juu ya kila kitu ambacho kilichokuwa sawa. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, inna hadha alquran, hakika ya hii Qur'an, yahdi lillati hiya aqwamu, inamuongoza yule ambaye kwamba aliyenyooka. Hiyo ndiyo sifa ya Qur'an. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 9. Waqala jalla wa ala aidan, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, ja'alnahu nura, tumeijalia Qur'ani ni muongozo, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongozea yule tunayemtaka kutokamana na waja wetu. Vipi Qur'ani inakuwa ni mwangaza? Vipi Qur'ani inakuwa ni nuru kwa mu'min, kwa Muislamu? Mfano, mwanadamu huyu anataka kwenda kuzini, anataka kumkosea Allah jalla fi ula. Kuna muongozo ambao unamuongoza ndani ya Qur'an, kuna nuru ambayo inamuangazia ndani ya Qur'an, inamkataza na kumwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Moja kwa moja alitaka kuingia kwenye giza la dhambi na maasi. Baada ya kuikumbuka Qur'an ikaweza kumuonyesha mwangaza, ikamuondoa kwenye giza na kumpeleka katika nuru. Hii ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba ja'alnahu nura, tumeijalia Qur'ani ni mwangaza, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongozea yule ambaye tunayemtaka kutokamana na waja wetu. Hiyo ni Suratu Shura aya nambari 52. Wapenzi katika imani, hiyo ndiyo sababu ya kwanza ambayo mimi na wewe tutakapoamua kuifanyia kazi, tutakapoamua kuitekeleza, tutayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala.